Sijawahi kujaribu kwa sababu nilifika tu nikaangalia issue gani hii?
Hizo njia.
Kwa sababu wanalipa kwanza hela ndogo. Baada ya hela ndogo wako kama watu kama 30. Lakini wanalipwa hela kwenye baa kama dola 100. Dola 100 mko watu 30, mtakula wangapi? Mtakula ngapi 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 ngapi? Mimi nimelewa kumpita yule.
Oh. Ndio hivyo.
Hao wasanii wa hapa hao makaraoke hao. Afadhali wenzetu hao mapiga rap. Hongera sana kwa sababu wanapiga nyimbo zao, wanapiga muziki band, wale ongera kwa, lakini hao jamaa hawa.
Wow.
Na kuna matemo wengine fake tu ambao wanafanya hizo kazi hapa hawaeleweki.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Naam, mtazamaji wa Evoludia Television, tumekuja pamoja tena kwa mara nyingine tena. Jina langu ni Fiston Hakiba, behind camera Tino ende pamoja na Chris Kamola. Kama unavyojua, Evoludia Television inaungana na television yako kwa mara nyingine. Evoludia Sare iliyounganisha kampuni nyingi sana Evoludia hapa ndani ndo hapa. Na kwa hapa mtazamaji wangu, acha nikwambie kwamba tunaungana kwa time hii kwa kujia na mambo mengi mazuri zaidi. Ladies and gentlemen, mtazamaji, acha nikujie na Mr. BAZOKA CHALEUR. Yuko stage. BAZOKA CHALEUR.
Yeah.
Olobini.
Ah, kitoko wana sa bien pena kosakana te pena toza en Congo pena il faut tous bango pena lingala.
Ozolo balingala.
Ouais, nga lobaka yango pena danze nga sa congolais pena.
Wow.
Ouais, il faut loba lingala kati.
Wow.
Mwana mboka. Mwana mai.
Wow.
Yo moko santi.
Ladies and gentlemen, kwa Mungu mwenzako London, nimekuja kuyatimba hapa. Yaani kubwa hili unavyosikia sijui utavyosikia pale Lingala mkali mwanangu. Mr. BAZOKA CHALEUR.
Yeah.
Kabla ya kitu hapa tunapendaga tusikie sauti ya msanii.
Nalava yo, nalinga yo, mama, oh, mama, oh yo yo yo, oh yo yo yo, chérie, eh, mama, nalenga yo, inakala na yo, partout partout yo kokende, yo bebe wanga wa motema, yaka ya yo.
Yonde wangu.
Chérie, wapi basati mango ya butu, wapi bakarisi yango, bachaleur yo pesa yanga,
Bashaleur, Bashaleur, Bashaleur.
zonga.
Wow.
Biloko ya moto, biloko ya kosakana te.
Hey, otema na ngamba kesho.
Yeah. Wow.
Hey, jamani.
That's right.
Kuna voice fulani ambayo niliwahi kusikia kwenye nyimbo zako. Nikasikia unapaa kama nani Ferre Gola tena nini. Ile voice naitaka nisikie bwana kabla.
Liza bolingo, Liza motema, Elise, Elise nanga, Lize, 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 Elise nanga.
Hivi unaamini unaweza kuimba kama msanii gani Kongo kabisa? Ukiimba sauti yake kabisa unaimba kama yeye.
Idole na ngai, idole yangu, mtu ambaye okay, namna wa kuimba sio kama yeye, lakini ambaye alinivutia kimuziki wanamuita Redi Bailo Kanto.
No, namaanisha kwamba
Redi Amisi Bailo Kanto alinivutia sana kimuziki.
ndo mtu ambaye alikuwa na kwa hiyo hisia zake huwa zinakuingia.
Mzee ule ni mkali sana. Wewe.
After pia nitaka kujua,
Bwana, tunaweza sukuma voice yake kidogo kwa sababu tunamjua
unajua sauti yake kuimba kuna
sana. Mimi nampiga sana, yani kima kama ni yeye.
sukuma nani?
Nani akoyebisela ngai ye ndako yapesaki ngai nare ya rendez-vous ntango nayakaka kozela oyaki te, nazongaki ndako ngai moko mpe na mawa mpe ngai osilikaki pokenda na kati ya motema moto elanga na ntango ya mosala nasala na pokanisa yanga monimoni nini bebe nanyokwa
Pale tunapata yule. Oh, wale tuachie hapo.
mingani.
Okay. Bwana, kwa nini sana ulijiinspire kwa hatua zake, labda kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi hadi ukajikuta kwamba huyu hapa ndo nachagua?
Mimi yule mzee kwanza ana sauti nzuri, kwanza ni mtungaji bora, na kwanza yeye ni mtu ambaye kimuziki kabisa Ukimwangalia namna yake kimuziki ni tofauti na wasanii wengine wa hapa Kongo kwetu kabisa.
Bana, tuingie kwenye pointi hapa. Badala ya kumaliza hii hatua, nimepata kazi yako, rekodi yako ikiwa umefaki sana wafanya karaoke wanaofanya zile show za clubs zile day by days. Nimefuatilia vizuri, ni kwamba umeipinga, umeifaki kiujumla. Hii hatua ilikufikiaje hadi kuona kwamba unaenda kuambia watu wanaofanya karaoke kwamba unakataa hatua zao?
Kikubwa zaidi sana unajua kwamba asante sana kwanza kwa kunialika kwa hii kipindi chako. Hii interview yako kweli nashukuru sana kwanza. Inanipa nafasi kubwa sana ya kufanya na kuongea kile ambacho ningetaka kuongea kinajaa moyoni mwangu.
Okay.
Kwa sababu hiyo nyimbo hata nimetoa sijaridhika. Yaani nabania bania nasikia tu hasira zinawaka sana. Akinye kilifanya mimi kunisukuma kufanya hiyo nyimbo kwa sababu tukiangalia sisi tuko Kongo, wa ndugu zangu ambao wako Tanzania, ambao wako Kongo, wengine wako sehemu fulani, wasikilize. Sisi tuko sehemu fulani ya Kongo. Sisi tuko katika Kongo DRC, Kinshasa. Lakini muziki inabaki tu mkapta. Sasa kitu ambacho kilinisukuma mimi nakutana huko wa province, yani huku kwetu sisi muziki inapondewa, yani muziki imezikwa.
Inazikwa,
Na watu ambao wanasababisha kutuzika kimuziki ni wale watu ambao wanapiga hizo show za mabaa. Sasa hao hawatungi, hao wanaimba nyimbo za wenzetu wasanii wa Kinshasa.
wanawavumisha wao.
Wakina Fally Ipupa, sitaogopa kuwataja majina kwa sababu wale wameshajulikana tayari.
Lakini kwa hiyo unaona wale wanaoimbaga kwenye bar, kwenye club wanaharibu mziki,
Wanaharibu muziki na wanaua muziki kwa sababu nini? Wa manager wakubwa sana watu angalie huku sasa. Wanaangalia kule kwa sababu kule wale ndio wanatunga nyimbo na wanaimba. Wa huku wanasubiri wale watunge, wao wa huku waimbe.
Warudie tena stage.
Wanarudi hiyo nyimbo sasa. Kwanza kurudi ni vizuri kwa sababu wanaingia tena stage, wanaimba tena, wanairudi kweli kabisa, ni kurudi kabisa.
Kwa hiyo wanakuwa wanavuma katika jina ya mtu.
Nyimbo za watu. Na kufuma kwao hawawezi kwenda mbali kwa sababu wanabaki hapa hapa. Ukiangalia maisha yao iko fake tu, maisha ya kikawaida, lakini ambao wanasaidia ni wale wa kule kwa sababu nini? Kuwafanyia promotion ya nyimbo zao.
Kwa hiyo na hasira nao.
Nina hasira nao kwa sababu wanatumua sana. Kwanza mimi ningalikuwa Mwenyezi Mungu ningekata wote vichwa, kata kata kabisa.
Bana, tuliza kwanza kona na maji, tuliza pale kidogo.
Kata kata kabisa.
Tumia kwanza kinywaji kidogo ndugu yangu.
Natumia niishushie kwanza na waelewa
Tuliza, tuliza, tuliza pressure. Pressure, yani ana hasira balaa.
hasira kubwa.
Yani mwanangu hapa ana hasira balaa. Na hasira yenyewe ni nini? Kisa wale wanaorudiaga nyimbo za wasanii wengine kuimba hazo hapa nani kwenye bar, kwenye club, mambo mengine. Bana message kwao bwana. Sukumia wale message.
Wanatuia nyimbo, wanatuia kazi, wanatuia usanii.
Ye baba. Oh my God.
Yaani msanii anaonekana kuwa bwege sana, yani mtu hafai katika mji huu.
Hatari.
Yaani wale watu ni yani katika ambayo inaweza kuwaweka ndani mashetani.
Jamani.
Wanakuja kutuia kazi, wanatuia kimuziki, wanatuia kisuperstar. Yaani mtu hata ukiwa bango wako anapiga show wanasema karaoke. Unaona ni karaoke, yani hauna thamani.
Sababu unarudilia nyimbo za watu.
Nyimbo za watu na watu mtaani wameshawagundua, wamejua kama ni mafeki tu.
Kwa hiyo mbona unawasaulia wafanye nini?
Wabadilike, watoke huko, wafanye kazi zao special, watu wajitambulishe kwa watu.
Warudie.
Ndio maana na nyimbo niliimba, mtu anapaswa kujitambulisha kwa nyimbo yake yeye binafsi.
Hivi katika karaoke uliwahi kuingia ukaimba na pia ukajaribu
Sijawahi kujaribu kwa sababu nilifika tu nikaangalia issue gani hii, kwa sababu wanalipa kwanza hela ndogo.
hizo njia?
Baada ya hela ndogo wako kama watu kama 30, lakini wanalipwa hela kwenye baa kama dola 100. Dola 100 mko watu 30, mtakula wangapi? Mtakula ngapi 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 ngapi? Baada ya hapo hiyo dola 100, watoto kuna wengine wanao wana watoto wana wanawake. Na wengine wanalipia nyumba. Wenda ni wezi wanaibaka nyumba kwa nyumba za watu, ndio wanalipa nyumba, wanakulisha wake zao. Kwa sababu hizo hela kwanza haiwezi kufaa mtu. Kwa sababu mimi sijui, kwa sababu mtu binafsi uko watu 30, piga hesabu, uko watu 30 wanawapa dola 100, mtaigawa ngapi ngapi? Nani tuongee Kiswahili hapa nyuma yake $100 kwa 30 person. Batagabula na ngapi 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 ngapi. Na uko na bibi na watoto unalipa na nyumba. Wewe ni mwizi.
Pale pale ni kama $3 hivi. Ni kama
Kisha baada ya kupiga show hiyo wanashurutisha kwenye mabaa, wakianza saa 10 watoke Saa 6 saa 7 za usiku kwenye show. Unaanza mguu mpaka kurudi nyuma.
Hivi hapa Bukavu example unamlenga nani?
Wako wengi sio wanajulikana.
Example ni nani?
Sitamtaja jina, wanajulikana. Ukienda kwenye baa yote ukiona mtu anaandika anaweka bango lake na jina lake, ndio wale Bazoka alisema ndio wao sasa.
Jamani mtazamaji, kwa hiyo kwamba ili siri moja kwanza imefichwa, na wewe kama mtazamaji labda utajiongeza kwa akili yako ya binafsi na mtu mzima. Unaangalia anayepigaga karaoke bar kwenye club nini nani. Unajua labda kama ni Akiba, mimi nasema Mr. Akiba. Kama ni Mr. Panderedi, kama ni Alikiba, kama ni Diamond, kama ni Aldaju sijui. Sema is baadaye.
Ndio wale wale.
Nashukuru sana. Baadaye hapa tunajua dakika zako haziwezi kuisha. Baada una mengi pia tukikuuliza mengi time itaenda sana.
Nipo tayari sana.
Ila zile zitu za maana zile tuzimalizie.
Yeah.
Kwanza message gani uliokuwa nao sasa hivi unaweza kuambia mataifa wote wanaotutizama duniani kwanza?
Message kubwa sana ni kuomba kwa support. Baada ya support, kwa sababu kazi yetu ni mbele na wa masponsors tunaangalia shida tunayo sasa hivi. Hiyo kitu imetuzalia shida sana kubwa ndugu yangu. Yaani ndio imenipa hasira kubwa. Maana yake nini? Masponsor wale wakubwa. Hapa kwetu nyuma tuna matajiri. Lakini wale matajiri sisi hatuwajui. Tunakutana tu mtajiri fulani amemleta msanii mkubwa anatosha Kinshasa. Amemleta hapa, ona show ya Fally Ipupa $3500. City moja 3600, $3500. Hakuna msanii wa hapa nyumbani ameshalipwa hizo hela tangu anazaliwa.
Kwa mtu mmoja
Mtu mmoja akulipia city kwenye show 3000, yani ukiwa kwenye sababu ya Tanzania ni hela ya kununua nyumba.
mamilioni.
Mamilioni show moja mtu anaweka anasema hii city ni watu watalipia hizo hela.
Mtu mmoja anatoa pesa zinaweza kukununulia nyumba.
Mtu mmoja ambaye amemleta kumtoa huko ni mtoto wa hapa Bukavu. Sasa wasanii wa hapa hawawajui wale watu kwa sababu hawafanyi kazi, wale watu wanawashiti. Kwa sababu nini? Wanajua nikimtoa huyu ataniimbia nyimbo za yule yule Fally Ipupa.
Bora ndeto.
Afadhali nilete original. Sijui kama unanielewa bwana.
Yeah.
Wanatuharibia na wanajiharibia wao wenyewe. Tunakuja kuona tu wanamleta msanii. Hilo msanii wanaweka kwenye city $3500. Hata wewe kama ni msanii utasikiaje mwanangu?
Jamani no.
Sasa wao hapa nyumbani kwanza ukipiga show, hata wale wa karaoke wakipiga show, wakilipisha na $1 watu hawaingie kwa sababu wanajua wanaziiza nyimbo, hizo nyimbo wanazo kwenye masimu.
Jamani, naomba kwanza pressure uwe na susha. Tumia tena kinywaji.
Bwana hii.
Naomba
Nashusha lakini moto ipo tu. Yaani imeshawaka.
jamani.
Si poli hata niweke kwenye bahari moto.
Tuliza, tuliza, tuliza. Drink.
Tunatuliza lakini hajatulia.
Drink energy pale. Oh my God.
I say.
Hujatulia?
Hamna moto ipo. Wale watu wale si.
Leo nakupa mwenzako. Leo hapa ni kwenda mbele mpaka kesho.
Kavu imekufa. Muziki imekufa.
Oh my God.
Wanatuua wale watu sana.
Ye baba.
So uko naweka show, naweka pango, watu wanaangalia watu wa karaoke wale hata $1 simlipie msanii.
Jesus.
Fally Ipupa akifika pote wanalipa hizo dola. Yaani wakinipa hata ya mtu mmoja kwenye city. Yaani na mimi nafanya sherehe na madakika nakuwa na ndinga hata moja ya mtu akulipia kwenye show.
Unabadilika. Mtu mmoja akikupa zile pesa ambazo atalipa kwenye show ya Fally, gari yako tena.
Mtu mmoja kwenye show nanunua kwanza ndinga. Ndinga yangu ya kwanza mimi, lakini sasa sa watu, baadhi ya watu watalipa ile hizo, watalipa hizo.
Oh my God. Kwa hiyo sasa hivi mtazamaji, hapa ni hatari sana kwa mtazamaji wangu kwenye televisheni yangu, anakuambia jambo fulani. Ukiwa mtazamaji uliyekuwa sahihi, usisahau kucomment chini kwenye clip video kwenye channel yetu afu. Jamani, leo nakufa kutokana na press iliyokuwa ya mteja wangu stage leo. Na ndugu yangu hapa Mr. Bazoka kidogo ndakukata maana hatua imeenda. Ila tutachukua tena siku nyingine maana unit zako hapa zimemalizia. Tuambie kwanza program za kazi.
Yaani umenikatishia kwanza, wewe ndio umenikatishia, lakini bado
Pressure ni kubwa maana hapa ni kishangaa haukunywagi pombe, lakini nashangaa pressure yako ni kubwa.
nimeshalewa, nimewesha wale watu.
Umeelewa? Kwa hiyo maneno
Ya hasira, nimelewa hasira kupita hata mlevi ambaye ametumia hata naweza kusema nini, hata sijua nini, hata mwekee kama ni gari moja ya bia ambaye zima ya bia.
shisha, whisky, gari nzima ya
Sasa mimi nimelewa kumpita yule.
Oh, ndio hivyo.
Hao wasanii wa hapa hao makaraoke hao. Afadhali wenzetu hao mapiga rap Hongera sana kwa sababu wanapiga nyimbo zao, wanapiga muziki band, wale hongera kwa, lakini hawa jamaa hawa.
Wow.
Na kuna mademu wengine fake tu ambao wanafanya hizo kazi hapa, hawaeleweki vichwa.
Jamani, naomba mademu feki usiwakate vichwa. Eba, tuweke message fulani alafu tutoweke mara moja hapa stage, mara time entry naenda kutoka Evoludia Television Umoja wa Mataifa, tunazidi kuripoti mambo. Nimeomba tu afadhali usikose kusubscribe chini na kucomment kuhusiana hili swala. Najua watu wengi sana hili hapa linatoboa. Anyway, message mara pressure yako hapa haipungue mzee.
I say mwanangu. Kuna watu wana sauti nzuri.
Jamani, ili tu tumeshalizika kwanza kwa hivi. Message fulani kwa public.
Si mna sauti zenu nzuri nyinyi muimbe.
Oh my God.
Si mtunge nyimbo zenu, wapumbavu. Sasa
Oh.
message kubwa ninaambia mashabiki wangu, mimi hapa niko msanii wenu mtoto wa Bukavu, nilikataa hizo vitu. Na nina nyimbo zangu, baadhi ya nyimbo nyingi sana nzuri sana.
Lingala ndio Kiswahili.
Lingala, Kiswahili, Elize, ma Grace Beauté, tuko na Mayo Mama, na Sina Uwezo, zipo YouTube channel yangu ya YouTube, andika tu Bazoka Chaleur, unanipata YouTube. Na show ikija ukuje unisaidie, hata nikilipisha mimi sitaki ile mamilioni ya wakina Fally Ipupa, $1 tu wewe kuja unisaidie.
Hata $2 welcome.
Moja tu.
Imeisha hiyo. Jamani mtazamaji, acha nikwambie time and made hapa ni Evoludia Television Umoja wa Mataifa, tunarusha matangazo. Kwanza interviews hii ina dedicate kwa watu wa Tanzania and Kenya na South Africa and London na Uturuki pia tosha India. Na hapa acha niseme hapa na asla, tukutane tena time nyingine. Acha nikutakia laheri mtazamaji. Ciao.